Leo tunaanzia kwenye huu mjengo hapa. Huyu dada anaitwa Emily, ni mtoto wa bilionea mkubwa sana hapa Lagos. Sasa anapiga picha kwa ajili ya kuweka kwenye mitandao yake ya kijamii. Si unajua tena watoto matajiri walivyo mzee. Emily amechumbiwa na huyu mwana hapa anaitwa Francis. Mchizi amerudi nyumbani akafikishiwa lawama kinoma yani na bibie. Umechelewa, foleni ilikuwa kubwa ndio maana nimechelewa. Ungewahi kutoka ofisini ungefika mapema hapo juu. Samahani. Mchizi akasepa kubadili nguo ili aje kupiga picha na bibie. Usiku akiwa chumbani, mchizi analaumiwa kinoma na bibie. Moyo wako haukutaka kabisa kupiga picha na mimi. Umeniita nije kupiga picha, nimekuja japo sijui ni za nini yani. Zile picha zinaenda kwenye mitandao yangu ya kijamii. Tuna picha nyingi sana, kwa nini usizitumie hizo? Zile zimepigwa miezi 6 iliyopita. Alafu jue wewe ni chanzo cha udaku. Bibie hakutaka kabisa kutumia zile picha ambazo zimepigwa wakati wanavalishana pete, kwa sababu watu wataongea sana kuhusu kuchelewa kwa harusi ya mtoto bilionea. Mchizi haelewi hilo yani. Bibie alikuwa amenuna kinoma yani, kwa sababu mchizi alipiga picha tu ili mradi. Kila mmoja ikabidi alale kivyako unaambiwa. Sasa leo asubuhi kumekucha, mchizi anaenda kazini, amevaa shati ambayo huwa anaipenda kinoma yani. Sasa amekutana na Emily hapa. Hauna shati jingine ubadilishe wewe? Hili shati ninalo kwa muda sasa, halina shida yoyote, wala usijali yani, utajijua mwenyewe bana. Sasa Francis ashakataaga kuajiri mfanyakazi humu ndani. Sasa bibie ikabidi amfanyie makusudi ili leo kama vipi akubali kuajiri mfanyakazi. Bibie ikabidi ajiandalie chai mwenyewe asubuhi. Mchizi ikabidi aende kazini mtupu. Upande wa pili huku kuna huyu mdada hapa anaitwa Mary. Yeye anaishi na huyu mchizi hapa anaitwa Deji. Mchizi kwenye mishemishe zake kapiganisha kinoma yani, lakini hajambulia kitu yani. Amerudi nyumbani, manzi anamlaumu kinyama yani. Nilijua tu kwa sababu yule mtoto sio wako hauwezi kuleta pesa nakwambia. Mwanaume suruali wewe. Kisha akapiga simu na kwenda kuongea nje huko. Bibie aliporejea, mchizi kabidi aanze kujieleza pale. Unajua nilikuahidi kuwa matatizo yako nitayachukulia kama matatizo yangu tu. Mtoto wako ni kama mtoto wangu tu. Kuna mambo kidogo tu yamefeli, lakini nakuhakikishia utafurahi tu. Mchizi alikuwa amefukuzwa kazi. Bibie alimwashia moto kinoma yani. Kwa hali hii utaweza kulipa mahari yangu kweli wewe? Utaweza kumlipia mwanangu ada wewe? Tulia, niamini mimi, nitakwambia kila kitu ambacho kimetokea. Upande pili huku mchizi ametoka kazini akakuta mambo hayaeleweki pale ndani. Akaja Emily. Emily, hiki ni nini sasa? Bora umerudi. Nilikuwa najaribu kufanya usafi hapa ndani nikapata njaa kinoma, ikabidi nianze kula. Nilipomaliza tu kula nilikuwa nimechoka kinoma yani, ikabidi niache hivi hivi tu. Ndio uache vitu kama hivi. Bibi akamwambia kuwa itabidi mchizi amtafute mfanyakazi, maana yeye hawezi kabisa kuzifanya hizi kazi. Hata wakati anaishi mwenyewe alikuwa hafanyi hizi kazi. Mchizi akajichenga zake. Sasa Deji leo analaumiwa kinoma na mshikaji wake. Kwa nini amemwambia Mary kuhusu kufukuzwa kazi? Kwa nini hujamwambia kuhusu Amaka au hadi wakamate kitandani? Siwezi kufumaniwa mimi, lakini nahitaji kupata kazi nyingine mapema sana. Mchizi wake akamwambia kuwa atamsaidia kupata kazi. Jamaa alishukuru kinoma yani. Bibie leo anamkumbusha Francis kuwa Jumapili kutakuwa na tukio lake la dina, tukio ambalo alipanga kulifanyia hotelini, lakini mchizi akamwambia kuwa yeye hawezi kwenda, kama vipi awaalike tu watu waje hapa ndani. Lakini bibie akagoma kinoma yani. Mimi sitaenda hiyo Jumapili. Francis, kama unataka viti iendelee usije kwenye hiyo dina. Hata hivyo nimeongea na kampuni moja hivi italeta mfanyakazi mmoja hapo kesho. Nadhani tulikubaliana. Sijakubaliana na wewe kumwajiri mtu, sijaajiri bado, anakuja kufanya usaili tu. Mchizi alichoka kabisa, maana hapendi kabisa mfanyakazi. Leo ndiyo ile siku ya usaili, na mtu ambaye anafanyia usaili hapa alikuwa ni Mary. Maswali ya hapa na pala kaulizwa na madam na nini, lakini mchizi hakushiriki kwa lolote kabisa. Usafi wa mwili ni muhimu sana hapa. Njoo hapa nikunuse kama unuki, usije kutunukisha nyumba yetu bure hapa. Interview ikawa imeisha, bibie akasepa zake. Francis na mke wake wakaendelea kubishana hapa, mwisho wakakubaliana kuwa watamwajiri Mary. Sasa Mary akiwa anapigapiga mahesabu hapa, akaingia Deji. Interview imeendaje? Imeenda vizuri tu. Vipi, umepika? Maana nina njaa kinoma yani. Mary aliwaka kinoma yani. Uliwahi kuacha pesa ya chakula hapo kakuta chakula sijapika? Bidada alifoka sana yani. Kumbuka mimi ndiye nimekupa namba za mtu ambaye amekutafutia kazi, unapaswa kunishukuru ujue, unatakiwa unijali kama mfalme mimi. Mary aliwaka kinoma na mbiwa. Nikushukuru kwa ile kazi ya ubeki tatu. Bibie akaendelea kudai pesa msosi pale. Ngoje niende, nikirudi na kuja nayo hapa. We, hatoki mtu hapa. Unataka uende kwa wanawake zako si ndio? Hautoki hapa. Bibie akaendelea kudai pesa msosi ndani. Huyu mchizi ndiyo kamtafutia kazi Mary, na lengo lake kubwa ni kumtumia Mary alipe kisasi kwa Francis, kisa dada yake alijiua baada ya kukataliwa na Francis. Leo rasmi Mary amekuja kuanza kazi hapa, akaonyeshwa eneo lake la kazi na nini, kisha akapewa uniform ambazo atakuwa anazitumia hapa kazini. Mchizi leo amerudi nyumbani, anamuita mke wake tu, lakini palikuwa kimya kinoma. Mara akakaribishwa na mfanyakazi wake wa ndani, akamuulizia Mary pale, lakini naye hakuwa anajua mke wa mchizi yuko wapi. Mwisho mchizi akasepa zake tu. Francis amekaa hapa na mawazo kinoma yani. Akaingia Emily. Mchizi alimfokea sana yani. Kwa nini ukusema ulipo? Siruhusiwi kutoka humu ndani, lazima umwambie mchumba wako ulipo. Bibie akaomba msamaha pale na nini, kisha akamwambia kuwa alikuwa na marafiki wanakuja.
Kunywa kiasi, unanuka pombe. Nimekunywa kidogo sana. Mwanamke wangu umeenda huko kulewa. Nilikuwa naishi maisha yangu kabla hatujakutana na wewe ujue. Ukiendelea hivi tutaachana. Umesemaje? Nitampigia mzee. Mimi ni mtu mzima, siyumbishwi. Mchizi akasepa zake. Sasa wakiwa mezani, mchizi akafanya kusudi tu, ila amekula tu, akamuita beki tatu hapa. Alimsifia sana yani kwa kila ambacho amekipika hapa. Unajua kupika kinoma yani. Lengo lake walao mke wake ajifunze naye kupika kupitia wivu ambao atakuwa ameupata. Na mama akapata wivu kinoma yani. Bibi amefika chumbani na kuanza kumlaumu Francis kwa nini amemsifia mfanyakazi mbele yake. Mimi napika balaa, si unajua jiko, mbona hakuna kitu? Mchizi akamtaka walao atumie muda kidogo ajifunze kupika kutoka kwa mfanyakazi. Bibi alimind kinyama yani. Madam leo ameamka na kisilani chake yani, anakagua kama usafi umefanyika kweli au vipi. Mary akawa amekuja. Madam akamtaka Mary afue mashuka na blanketi, lakini yote alikuwa ameshafua yani, hakuwa na la kusema tena, kisha kasepa zake. Sasa mchizi usiku amekuja kunywa maji, Mary pia akawa amekuja huku, nguo yake hajaifunga vizuri unaambiwa. Jamaa alipogeuka tu alishtuka kinoma yani kumuona Mary hapa. Mary akamwambia kuwa amekuja baada ya kusikia kelele, lakini mchizi akamwambia yeye sio mlinzi, hivyo anapaswa kalale tu. Sasa leo Mary amekuja kwa mtu ambaye amemtuma kazi, akamwambia mchizi kuwa Francis hajavutiwa naye kabisa licha ya mitego yote ambayo amekuwa akimfanyia. Mwana akamsisitiza kuwa afanye kila namna ili amwachanishe Francis na mpenzi wake. Kama kawaida hawa watu mabishano hayaishi humu ndani. Ile mchizi ametoka tu akaja Mary hapa. Kuna nini tena? Nadhani umesikia kila kitu. Siamini anataka tufanye sherehe ndogo ya ndoa wakati babangu anajuana na watu wengi sana. Usijali, atakuelewa tu. Unajua mzee anakupenda sana. Mchizi leo amekuja kuchukua mtu akalale sebleni. Hivi uko serious kweli? Unaniona nacheka hapa? Unaona ni bora ulale sebleni kuliko kukabiliana na mambo kama mwanaume. Unaelewa nipo upande gani kwenye hilo? Unajua ugomvi ni muhimu sana kwenye mahusiano. Unajua kitu muhimu wewe ni heshima. Mchizi akasepa zake. Mchizi akiwa amelala sebleni akaja mfanyakazi na kumwomba kama itawezekana akamletea blanketi ili ajifunike hapa ndani. Mchizi akakubali na bibie akaenda kumletea mwana blanketi. Sasa leo Deji anamuuliza mwanamke wake ni aina gani ya kazi ambayo amekuwa akifanya na yule mchizi, kwa sababu hamwamini kabisa rafiki yake. Lakini bibie hakutaka kabisa kumweleza zaidi ya kumwambia tu kuwa anafanya kazi za ndani. Nataka pia nijue unalipwa kiasi gani. Usinipande kichwani sasa. Nina ndugu wengi kijijini wananitegemea mimi. Pesa yangu ni pesa yangu, na pesa yangu pesa yako ni pesa yangu mimi pia. Bibie leo amekuja kumuulizia Mary nini ambacho walikuwa wanaongea na Francis jana. Ni kuhusu kulala tu madam. Hilo ni chaguo lake. Sielewi kwa nini tukigombana kitu kidogo tu anakasirika. Sipendi vile ambavyo mzee analalamika kuhusu wewe. Anasemaje kuhusu mimi? Alisema wazazi wako wamekulea vizuri, haupasi kuwa hivi, endelea na kazi. Madam akasepa bila kujua hii ndio sumu ambayo imekuwa ikimwangamiza. Mchizi leo kakutana na Emily hapa. Nilikuwa vizuri tu kabla sijakutana na wewe. Kama mambo hayapo sawa, nitakuwa vizuri pia bila wewe. Bibie anafosi sherehe kubwa ndoa, lakini mchizi hazimikii kabisa mambo ya harusi kubwa. Hapo ndio mfarakano unapoanzia mtu wangu. Leo Deji amekuja na hiki chuma hapa. Huyu anaitwa Amaka. Amaka leo anamwambia kuwa anampenda sana Deji na anataka awe serious na mahusiano yao. Lakini mchizi ikabidi amuulize, kwani hayupo serious? Unaonekana kama unaficha kitu hivi. Mimi Deji nikufiche wewe kitu? Kwani una mwanamke mwingine humu? Mwanamke nife hapa mimi. Sina mwanamke kabisa. Macho yako yanaonyesha kabisa una mwanamke. Mimi sio kama wale wanaume na kufikiria wewe tu jue. Mchizi akamwambia bibie kuwa anataka apate kazi ili apate pesa. Unaonaje kama nikakufanya uwe producer? Mchizi alishtuka kinoma yani. Nasafiri mara mbili kwa mwezi kwenda UK. Nitaongea na mzee wangu twende pamoja kule, lakini unapaswa unioe. Mchizi alishtuka kinoma. Muuni tangu lini anaoa? Leo Francis akawa ameketi hapa, Mary akaja kumwomba kama vipi aondoke tu hapa ndani, maana kinachoendelea akimpendezi kabisa. Lakini mchizi akamwambia kuwa yeye hahusiki na chochote ambacho kinaendelea hapa, kama vipi yeye aendelee na kazi tu. Asubuhi mchizi akawa anapata msosi hapa, Mary akapita na chakula. Unapeleka wapi? Nampelekea madam. Kwa hiyo ni bora aliye chumbani kuliko kula na mimi hapa, sio? Haya, mpelekee. Mary amemletea msosi chumbani Emily. Emily akampa Mary malalamiko yake mengi sana kuhusu Francis. Nimepambana sana afanye kazi na mzee wangu, lakini hataki. Yeye haoni hilo. Sijui ni mtu wa aina gani huyu. Mwisho akamtaka mfanyakazi aondoke na kile chakula humu ndani. Sasa Mary alipofika kwa Francis, ikabidi amwambie kile ambacho amekikuta kule ndani. Madam amegoma kula kabisa na ameongea mambo mengi sana kuhusu wewe. Sijapendezwa kabisa. Mchizi alipata moto kinoma. Sasa Mary akamletea taarifa bayo kuwa amefanikiwa kuwafarakanisha hao watu. Bibie akahitaji pesa yake. Mchizi akamkazia kinoma, yani bado hujamaliza kazi wewe. Kisha akamfukuza zake. Leo Deji yuko na mshikaji wake hapa, wakawa wanamzungumzia Amaka. Jamaa anampamba kinoma yani. Mara mlango kagongwa, anayeingia alikuwa ni Amaka. Sasa mchizi akaanza kumsifia kinoma, huyu ni chawa wa kwenda unaambiwa. Wakati sifa zinaendelea kwenda, mchizi akajikuta karopoka na kamtaja jina la Mary. Mchizi akawa amechoma utambi hapa, kisha akakimbia na kumwacha Deji ajielezee mwenyewe. Amaka aliwaka kinoma yani. Mchizi alimpanga sana bibie kuhusu Mary, lakini bibie akataka kujua Kwa sasa Mary yuko wapi na anafanya nini huyo ex wake? Lakini mchizi akagoma kabisa kuendelea kumzungumzia Mary. Bibie akamwambia mchizi kuwa kila kitu kipo sawa kwa ajili ya safari na wanatarajia kusafiri Jumamosi hii. Mchizi alifurahi kinoma yani. Mchizi akiwa busy na kazi hapa, Mary akawa amekuja na begi lake. Mary huwa ana tabia kuondoka kila mwisho wa wiki. Leo akapewa mkwanja mwingi kinoma yani. Alishukuru sana unaambiwa pale, kisha kasepa. Amekuja moja kwa moja hadi kwa mshikaji wake Deji. Aligonga sana unaambiwa. Ashasafiri kwenda UK kitambo sana na manzi yake. Piga simu sana hapo, lakini zilikuwa ziiti unaambiwa. Ikabidi ajichenge tu. Sasa usiku wa leo mchizi amekuja kuchukua mto akalale sebleni kama kawaida, lakini alifikiri sana, ikabidi alale tu kitandani. Bibie akataka walau wakae wazungumze wamalize tofauti zao. Bibie akamwambia pengine wanahitaji wakae mbali ili haya matatizo yasiyo yanajitokeza. Mchizi akagoma sana yani, na mwisho kila mmoja akamwomba msamaha mwenzake mahala ambapo alikosea. Mapenzi yakazaliwa tena upya unaambiwa. Ni mabusu tu yakatembea pale mtu wangu. Zama mpya za mapenzi zikawa zimezaliwa humu ndani. Penzi lina furaha kinoma yani. Leo Mary anamletea taarifa Bayo kuwa penzi la Francis na Emily limerudi tena kama zamani. Alilaumu sana unaambiwa pale. Sasa mimi nifanyeje? Niliondoka weekendi, nimerudi nikawakuta wanacheka pamoja. Mimi ningefanyeje sasa? Andaa mpango mwingine, ukishindwa sitakupa pesa yako. Leo madam alikuwa na mtoko wake hapa. Mary alipomwona tu alimsifia sana namna ambavyo amempendeza pale. Madam naye akapokea maua yako unaambiwa. Kumbe sifa zote zile zilikuwa za kinafiki tu kwa Mary. Utaenda kusababisha jam barabarani na kwambia watu watakuwa na kuangalia wewe tu. Madam aliposepa tu Mary alifyonza kinoma yani. Kumbe alikuwa na mkejeli tu pale. Bibie aliporudi akakutana na mibusu ya kwenda unaambiwa. Alikuwa amemwaga mchizi kuwa anaenda kwao kusalimia. Ikabidi mchizi aulize alikotoka na nini pale, kisha wakasepa ndani. Kumbe jana Emil alienda kuonana na ex wake, hakwenda nyumbani kama ambavyo alimwambia Francis. Leo tena anaongea naye kwenye simu kuhusu kila ambacho jana walikifanya. Wakati huo Mary alikuwa anasikia kila kitu ambacho Emily anakizungumza. Walibembelezana sana pale unaambiwa. Sasa leo Emily akawa anamwaga Francis kuwa anaenda hospitali, lakini lengo lake kubwa ni kwenda kuonana na ex wake tena. Mchizi akataka kumsindikiza Emil, lakini Emily akagoma kinoma yani. Mfanyakazi alikuwa anasikia tu kila kitu ambacho wanakizungumza pale. Mchizi akiwa busy na kompyuta yake, akaja Mary hapa. Hauoni kabisa kinachoendelea kwenye nyumba yako? Unaibiwa, umekaa tu. Fungua macho yako wewe. Kisha Mary akasepa. Mchizi amemfuata Mary leo ili ajue alikuwa na maana gani kumwambia fungue macho yake. Siku ile ulipaswa kumpigia mama yake. Ungempigia tu ungejua kuwa hakwenda kwao yule. Hata leo hajaenda hospitali kama ambavyo amekwambia. Wewe umejuaje haya? Amekuwa akipokea simu mara kwa mara na nina uhakika anaongea na mwanaume mwingine. Uongo wako umezidi sasa. Anakupanda kichwani yule. Halafu wewe kaka ni mtu poa sana. Mchizi alichoka kabisa unaambiwa. Ile madam amerudi tu, mchizi akataka kujua alikuwa wapi. Akamwambia kuwa alienda shopping na marafiki zake. Mchizi akataka wapigie hao marafiki zake ili ajue kama kweli walikuwa shopping. Bibie aligoma kufanya hivyo yani. Mchizi akamshika kwa nguvu unaambiwa. Lengo amwambie ukweli alikuwa na nani. Mwisho bibie akamwambia kuwa alikuwa na ex wake, lakini hakuna kitu ambacho kimetokea. Walienda kunywa na kula pamoja tu, hakuna kitu kingine ambacho kimetokea. Mmekutana mara ngapi? Mara nyingi, lakini hakuna kitu ambacho kimetokea, japo alitaka turudiane, mimi nikakataa. Mchizi akasepa na kuwapia Mary, hakuna kitu nimefanya naye, unaniamini eh? Mimi nakuamini. Sijui sasa kwa kaka Francis, najua nimefanya makosa. Makosa gani? Wakati umeonana na ex wako si chini ya mara moja au mara mbili. Usiongee na mimi hivyo wewe. Mary akaendelea kukazwa na mbiwa. Emily akamwasha bonge la kofi yani. Niambie kama umeridhika. Nimemwambia kaka Francis wewe haumstahili kabisa. Kwa hiyo wewe ndio namfaa sio? Naomba ufungashe vilago vyako ondoke humu ndani. Siondoki humu. Anayenilipa mshahara sio wewe, ni kaka Francis. Bibie amekuja kwa Francis akimtaka muondoe Mary humu ndani, kwani amekuwa ndio chanzo cha matatizo. Lakini msimamo wa Francis ni kuwa Mary hahusiki na chochote humu ndani, hivyo hawezi kuondoka humu. Kama kuna mtu anatakiwa kuondoka humu basi ni wewe. Bibie akagoma kuwa haondoki humu. Mchizi akamuita Mary na kumuuliza kwa nini kaongea na Emily vile, lakini yeye akamwambia kuwa hakuongea naye kwa ubaya. Mwisho akamtaka sepe. Mary ameleta ripoti kwa Bayo juu ya kila ambacho kinaendelea pale, lakini mwana akamwambia kazi bado hajaimaliza. Lengo ni kumsambaratisha kabisa Francis. Mchizi chakula kipandi kabisa. Leo amekuja kubembelezwa na Mary hapa ili walau apate msosi kidogo, lakini mchizi bado hamu ya kula haipo kabisa, ana mawazo mengi kinoma. Leo Bayo amemletea sumu Mary ili kama ikiwezekana aweke kwenye chakula cha mchizi, lakini Mary akagoma kuwa haikuwa sehemu ya mipango yao, lakini kwa vitisho vikubwa vya mchizi ikabidi aichukue tu ile sumu. Mchizi njaa imempiga kinoma yani, ikabidi aje kuomba kitu kwa ajili ya kula. Mary ikabidi amfuatie pale. Mary ameleta chakula huku anatetemeka kinoma, naambiwa jamaa anajiandaa kula. Mary muda wote amesimama pale, ile mchizi anataka kula tu, bibie akamzuia sile. Mchizi alimaindi kinoma yani, bibie akasepa. Ghafla akaingia Bayo hapa, amekuja kulipa kisasi baada ya dada yake kujiua kisa ameachwa na Francis. Ile Mary anataka kusepa tu, akawashwa na risasi ya Mgongoni unaambiwa. Francis naye akamwahi Bayo na kumtupa kwenye sofa, alimchabanga risasi za kwenda unaambiwa. Baada ya tukio lile, askari akaja kutaka kupata taarifa zaidi pale, alielezwa kila kitu ambacho kimetokea pale, mwisho akasipa zake. Wakati huo wote Emily alikuwa pembeni tu pale. Askari alipotoka tu, Emily akasogea akitaka kwenda kuchukua vitu vyake ili naye asepe humu ndani, lakini Francis akamzuia pale, akamwomba msamaha na mapenzi yakazaliwa tena. Asante kwa kuitazama Zurio TV mtu wangu, na huo ndio mwisho wa filamu yetu pendwa kabisa inaitwa The Maid. Mimi naitwa Rio. Usiache kusubscribe, kucomment na kushare YouTube channel yetu ya Zurio TV.